Ndugu zangu, leo tuna mada nyepesi sana, tutaangalia ufuasi. Ufuasi ni nini? Ni hali ya kukubali kuambatana au kufuata mtu mwenye maono au mtu anayefanya jambo kama lako ila amekutangulia. Huyo mtu ukimfuata kuna vitu vingi utakavyovipata. Kwa mfano mwepesi, 90% ya kila unayemfahamu mchezaji mpira ana mtu anaitwa role model, anamfuata kama role model wake. Kuna watu wamefanikiwa kwenye mpira kwa sababu role model wao ni Messi. Kuna wengine wamefanikiwa sana kwa sababu role model wao Ronaldo. Nini? Ukiwa na ufuasi, kumbe hata kwenye masuala ya kiroho iko hivyo hivyo. Ufuasi ni kanuni kamili ya kiroho ambayo inaamua umbali wa mwendo unaoenda. Hakuna aliye asiye na ufuasi alafu akawa na matokeo hata mmoja. Kila mwenye matokeo alikubali kufuata. Kuna watu walikubali kuwafuata, kuna watu walikubali kuambatana nao, kuna watu walikubali kuwasikiliza. Usipokubali kuambatana, Mungu hawezi kukupa wa kuambatana na wewe. Kwa nini? Kumbe ndio hapo sasa alizaliwa baba. Kuna mtu anaitwa baba wa kiroho sasa, au ndio maana sasa ya kumfuata mtu. Unamfuata mtu, ukimfuata yule mtu, sehemu ya roho yake inakuwa yako. Musa alipowawekea mikono akina Yoshua, sehemu ya roho yake ilikuwa sehemu ya roho ya Yoshua. Yoshua amekuwa na matokeo mazuri kwa sababu alikuwa anamfuata Musa. Elisha alikuwa na matokeo mazuri kwa sababu halikubali kukaa chini ya magoti mikono ya Eliya kutengenezwa. Akafinyangwa kwenye mikono ya Eliya akatoka mtu wa maana. Yesu mwenyewe ametengenezwa. Tunasema kwa nini? Kwa sababu Yohana ndo amemtambulisha. Kumbe Yesu baba yake pia alikuwa na mtu wa kiroho wake ambaye alikuwa anamuongoza. Yohana ndo alimtambulisha kwanza Yesu. Kile neno tu kumtambulisha ilikuwa tayari ndio mtu ambaye Yohana anawaambia kwamba huyu mnayemuona mimi sistahili kugusa damu yake. Ukisoma Yohana 1:32 mpaka 34, Yohana anamtambulisha Yesu, anawaambia. Kumbe usipokubali Yesu, kwa nini? Yesu mpaka anakubali kubatizwa na Yohana kwa sababu ili utambulishwe ni lazima ufuate. Sehemu ya watu waliokuwa na Eliya na waliokuwa wafuasi wa Yohana au wanafunzi wa Yohana, wengine walimfuata Yesu. Kwa nini? Ukikubali.